Kwa majina naitwa Lagumbo Zgumbo, ni afisa hamasa wa Yanga mkoa wa Arusha. Vile vile ni afisa habari vile pia. Nilichokuwa napenda kukizungumzia siku hii ya leo na kuwatanabaisha wanayanga mkoa wa Arusha na vitongoji vyake, hata Kilimanjaro, Manyara na wengineo wote, tumeipokea draw ya hatua ya makundi ya CAF. Imechezeshwa na sisi ambapo sasa tunajiamini sisi ni wakubwa ambao tumekuwa sasa na tunaweza kukabiliana na yeyote ajaye mbele yetu. Hatujashtushwa na jambo hilo. Kikubwa sana na mimi ninachoweza kuwasihi na kuwanasihi wanayanga wenzangu ni kuiombea timu yao na kuipa sapoti kwa kadri jinsi itakavyowezekana juu ya kuelekea kwenye mechi hizi za kimataifa ambazo ndio kiini na malengo makubwa ya kuwabakiza wakina Aziz Ki, Pacome, Chama, kina Max Nzengeli na kadhalika na kadhalika na kadhalika, ikiwemo wachezaji wetu wa ndani wakina Muda na kina Mzize. Hii yote ni kwa ajili ya kukiboresha kikosi imara ambacho kina muunganiko wa tangu hapo awali. Tunategemea kuwa na ushindani mkubwa, lakini tunaamini kabisa tutakwenda kuwa na nafasi bora kati ya ushindi wa pili au wa kwanza kwenye group stage. Ni kwa si tu wanayanga kwamba wasichukulie kwamba ni lepesi kwamba wamemuona Mazembe msimu wa mwaka jana tulimkunguta nje ndani, sasa hivi ameimarika na anaweza akacheza game vizuri nje na ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini sisi haitushtushi kwa sababu tunaamini kabisa kikosi chetu sisi kina uwezo wa kupiga na kupanga matokeo kwa kadri tutakavyoweza kama tutafuatisha vema hesabu zetu kuelekea hatua ya nafasi ya kwanza kwenye group stage, kwamba tutataka tupate matokeo chanya tukiwa nyumbani, yani kwenye kila mechi tutakayokutana nayo tusiruhusu goli. Alafu tutataka tupate draw kwenye mechi za ugenini ambayo ni away, tutapata kama ya MC Alger, wale tunapambana sana, tukipapatuana sana pale tutaambulia draw ugenini, lakini nyumbani atakuja kufa na hatutaruhusu mtu aondoke hapa nyumbani kwetu Tanzania, Benjamin Mkapa na alama tatu ambayo akiwa ni mgeni. Never. Sisi tunakwenda kupata matokeo kama matokeo.